Chama cha Mapinduzi kinapenda kuunga mkono kauli ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Ndugu John Pombe Joseph Magufuli kuhusu kuto kuwaruhusu watoto waliopata ujauzito shuleni kurudi katika mfumo rasmi wa utolewaji wa elimu hapa nchini. Sasa Chama cha Mapinduzi kimekuwa kikifuatilia jambo hili na tumeona kuna watu wanataka kupotosha jambo hili. Kwa napenda nilifafanue jambo hili. Kwenye Chama cha Mapinduzi ni jambo la kisera. Mfumo wetu wa utoaji wa elimu una namna mbili. Namna ya kwanza ni mfumo rasmi wa elimu. Kiingereza wanasema a formal school system. Hapa ndipo unakuwa na mwaka wa kwanza chekechea, mwaka wa pili chekechea, darasa la kwanza mpaka la saba, kidato cha kwanza mpaka cha nne, kidato cha tano mpaka cha sita. Mantiki ya mfumo na muundo ni kumjenga mtoto kama mtoto asome katika mazingira ya kumwongezea nidhamu, umahiri, heshima, ustadi katika masomo mbalimbali, kuweza kumweka akatulia kwa miaka hii ambayo kwetu sisi hapa kisera, kisheria na kitaalamu tumeona watoto wetu wataishi na kukua na kukomaa kama watu kamili watakaokuwa tayari kuendelea kushiriki kwenye ujenzi wa taifa letu. Huo unaitwa mfumo rasmi. Lakini uko mfumo usio rasmi, na Rais Magufuli ameeleza katika mfumo rasmi marufuku, ukipata ujauzito hutopata tena hiyo haki ya kushiriki kwenye mfumo rasmi, kwa sababu mfumo rasmi una utaratibu wake. Lazima uwe darasani katika muda fulani wa masaa, lazima ushiriki muda huo kikamilifu, na hauwezi kuwa nje ya shule kwa muda fulani. Na hata ukiondoka shuleni kwa siku moja unahitaji kibali maalum, kwa sababu ili utimie katika ulezi na ukuaji katika mfumo huu lazima uendane na taratibu kama zilivyowekwa kwa mujibu wa sera, sheria na taratibu tulizojiwekea.